Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unayeketi kwenye kiti chako cha enzi kilichoinuliwa juu sana, unaitwa Elioni. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu zikurudie wewe, maana wewe ni mwingi wa huruma, rehema na fadhili ambazo hazikomi juu ya maisha yetu. Umetukumbuka siku ya leo ili tupate kutangaza wema wako na sifa zako zipate kuvuma katika vinywa vya watoto wachanga wanyonyao, nasi ni watoto wako uliotuzaa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Na sasa tunapokwenda katika ibada nyingine ya neno lako, nikisihi nguvu na uweza na mamlaka ya Roho Mtakatifu ikatuatamie. Kila ambacho umekiweka katika kinywa changu Bwana kitoke kama ulivyokusudia kwa ajili ya mtu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe wa leo ni nguvu ya uelewa katika neno la Mungu. Nguvu ya uelewa katika neno la Mungu. The power of understanding through word. Kwa hiyo tutaona ile nguvu ya uelewa. Nini maana ya uelewa? Understanding. Kuelewa jambo kunaweza kukakusaidia usifanye vituko au usiishi maisha ya vituko. Katika mambo mengi ya msingi kwa kila Mkristo au mwamini, swala zima la uelewa ni la muhimu sana. Kitu chochote ambacho unakiisha unakifanya bila kuwa unauelewa nacho, unaweza ukapata shida mno. Na wakati mwingine ukawa unafanya vitu ambavyo huvielewi ni kwa sababu ya kukosa uelewa. Kwa mfano, watu leo wanasherehekea Pasaka, hawaelewi nini maana ya Pasaka kwa sababu ya kukosa nguvu ya uelewa. Kuna sikukuu nyingi na sherehe nyingi watu wanafanya, kuna ibada nyingi za wafu wanafanya, kuna sherehe nyingi watu wanafanya, lakini kwa sababu ya kukosa uelewa, the power of understanding. Unapokosa nguvu ya uelewa, unaweza ukaishi maisha ya vituko, ukatumia gharama nyingi, ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kwa sababu ya kutoelewa. Haleluya! Kwanza, kuna faida katika uelewa. Faida ya kwanza, kulielewa neno la Mungu katika maisha yako ipo katika kulielewa neno hilo na kisha uweze kuliishi. Na ukiliishi hilo neno, basi kama Mungu atakavyo, utaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bila uelewa utakuwa ni mtu ambaye hawezi kufaidika na neno, maana neno ndilo lina faida, na Mungu anasema anatufundisha ili tuweze kupata faida. Yeye ndiye atufundishaye tupate faida, na anapotufundisha akitarajia uweze kupata faida. Kwa hiyo unapokuja kwenye ibada, kazi kubwa ambayo Mungu anaifanya kwako ni kukufundisha upate faida, na hiyo ndiyo nguvu ya uelewa, kwamba ninapoenda kwenye ibada nijifunze ili nipate uelewa, ili nipate faida. Na Mungu amekuokoa ili uweze kuishi maisha ya faida, sio maisha ya hasara. Mpe Bwana makofi. Haleluya. Kwa hivyo ukikosa uelewa mzuri wa neno, hata kuokoka kwako hakuna faida, hata kujiita mwanadini hakuna faida, hata kama utasema mimi ni mwanaume au mwanamke hauna faida, hata ukisema nimesoma au nina pesa huna faida, kwa sababu hakuna nguvu ya uelewa inayokuongoza. Kuna nguvu ya namna yake katika uelewa wa neno la Mungu. Wakati unapolisoma neno la Mungu na wakati unapolisikia neno la Mungu, na wakati huo huo unapolisoma na wakati unapolisikia neno la Mungu, iko nguvu Inayoweza kujenga kutokana na ile nguvu iliyoko katika uelewa. Na huo uelewa lazima utokane na neno. Maana yake hatuwezi kuelewa kila kitu, bali neno linatupa nguvu ya uelewa, na tunalielewa na pia tunasikia kile ambacho Mungu anasema. Pale Mungu anaposema na sisi, maana yake tuweze kupata faida ya kile alichokisema kiweze kutokea au kutendeka katika wakati ule ule. Mfano, tunapomwombea mgonjwa, anapokuwa amepokea neno linamjenga imani na ndipo muujiza wake unapotokea. Huwezi kupokea muujiza kama neno la Mungu halijaingia ndani yako ukaelewa kile kilichonenwa kwamba ni kwa ajili yako. Unapoelewa kwamba ni kwa ajili yangu, ndipo nguvu ya Mungu inapotenda kazi. Nguvu ya Mungu haitendi kazi kama hujaelewana na hilo neno lililotumwa kwako. Maana Mungu analituma neno lake ili apate kutimiza kusudi lake kwa ajili yako. Maana Mungu analiangalia neno lake ili liweze kukujenga, ili uweze kukua na kueleweka na kuweza kupata uelewa na uelekevu. Mungu anaposema anamaanisha ili uishi kile alichosema, na ukiishi kile alichosema, maana yake kitakwenda kutokea kwenye maisha yako. Haleluya! Ningependa kusikia kelele nyingi tu. Haleluya! Sikiliza, soma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16. Sio watu wengi wanaoweza kulielewa neno linalohubiriwa au wanapolisoma. Wengi hapa tuna Biblia nyumbani, lakini hatuelewi kilichoandikwa na hatuelewi hilo neno limeandikwa kwa ajili ya nini. Leo utapata nguvu ya uelewa, na nitakuwa na maombi special hapa. Kuna watu nitawafuata huko waliko, ili neno litakaponenwa basi ile nguvu itakufikia. Pengine umekuwa na tatizo lako na unashindwa hata kutoka mbele. Mimi najua ni nani mwenye tatizo. Kwa hiyo nitakapotoka hapa nikaanza kukufuata, basi ile nguvu ya uelewa iliyoko ndani yako utajua mimi leo tatizo langu limeisha. Haleluya. Tusome Timotheo wa kwanza. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Sema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Maana yake kazi kubwa ya kulisikia neno la Mungu au kulisoma neno la Mungu ni kulisikia neno la Mungu na kusikia sauti ya Mungu ikisema nini kupitia neno hilo, na Mungu anataka nini kwako sasa. Kile kinachonenwa kwa wakati ule, Mungu anataka nini sasa, si kesho, sio yaliyopita. Kuna jambo anataka litendeke juu ya maisha yako. Haleluya. Nafikiri hujaelewa. Ikiwa utafanikiwa kusikia sauti ya Mungu vizuri katika neno unalolisoma, katika neno unalolisikia, basi ni dhahiri ya kwamba hakuna nguvu yoyote ya pepo, mamlaka za giza zozote zinazoweza kukushinda au kukuangusha au kusababisha madhara kwenye maisha yako. Maana neno lina nguvu kuliko hata upepo, lina nguvu kuliko hata maji ya moto. Maana yake neno la Mungu linaitwa nguvu ya moto, linaitwa moto. Haleluya, au nyundo ya kuvunja mawe. Biblia inazungumza lile neno tunapolisoma au tunapolisikia na tukakubali kwamba Mungu amesema, kuna kitu Mungu anakitaka. Leo kuna kitu Mungu anataka kwako utakapolisikia lile neno. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Na leo tunataka tuone hilo neno linawezaje kukusaidia uweze kufundishika na hatimaye ujipatie faida na uishi na mtaji. Aya. Sikiliza, neno la Mungu lina faida, ni sauti ya Mungu. Sema neno la Mungu lina faida, tena ni sauti ya Mungu. Kwa sababu ushindi wako au ushindi wetu uko katika kusikia sauti ya Mungu kupitia neno la Mungu. Na hakuna nguvu yoyote ya giza, mamlaka za giza zozote, mapepo yoyote yanayoweza kukushinda, kwa sababu ndani yako kuna neno. Biblia inasema na neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu, lipate kuwafaa Linasababisha tuwe na nguvu, na ile nguvu inasababisha ule uelewa, na ule uelewa unasababisha tujue nini Mungu anataka, ili tukijua kile Mungu anataka basi tutakiishi cha anachotaka, na tutajua kabisa tumepata majibu ya kile ambacho tulikuwa tunakihitaji. Na leo nguvu ya neno itakapogusa moyo wako juu ya tatizo lilo nalo, maana yake tayari suluhisho la tatizo lako limeisha. Haleluya. Sikiliza, hakuna yeyote aliyeweza kusikia vizuri neno la Mungu na akalielewa neno la Mungu kisha akafeli kukamilisha ndoto zake, kisha akafeli katika vita vya kiroho. Ukilielewa neno la Mungu na ukasikia sauti ya Mungu, huwezi kushindwa vita ya namna yoyote ya kiroho. Huwezi kufeli katika maisha. Watu wote unaowaona wamefanikiwa katika maisha ni wale waliosikia neno la Mungu, ni wale waliosikia sauti ya Mungu, wakaishi kile ambacho Mungu alisema. Hawakufeli na walifanikiwa, na hakuna vita yoyote ya kiroho waliofanya wakashindwa. Na wewe huwezi kushindwa vita ya namna yoyote ile. Ziko vita nyingi zinazoinuka kwenye madhabahu hii, lakini kwa sababu tunajua ni nani aliyesema tuweze kuwepo hapa, na tunajua sauti ya Mungu iliyosema na sisi hapa, ndio maana vita zote zinashindwa na tunashinda sisi. Mamlaka za kiroho, mamlaka za giza za kiroho za giza haziwezi kutushinda. Tumbo lako haliwezi kushindwa kama litasikia neno la Mungu kuachilia watoto. Tumbo la uzao haliwezi kuachilia mimba isiweze kukua, nayo yatafanikiwa. Maana neno la Mungu linapokuja kwako linatungisha mimba ili uweze kuzaa, kwa sababu ya lile neno ambalo umelikubali, umelipokea, na sauti ya Mungu inasema juu ya maisha yako. Kama ndani ya nyumba yako kuna migogoro, kuna magonjwa, yataisha pale utakapokubali kusikia neno la Mungu na sauti ya Mungu. Kila kitu kitaenda kinajifia. Hata maadui wale utakapotafuta hutaweza kuwaona, maana neno la Mungu linasema utawatafuta maadui zako wala hutawaona, watafanyika kuwa sio kitu. Maanake ulikuwa unawaogopa maadui, ulikuwa unawaogopa watesi wako, walikuwa wanakucheka kwa sababu umeokoka, kwa sababu ulikuwa hujajua nguvu ya uelewa ilivyo kwenye maisha yako. Pale ambapo utaelewa kwamba kuna nguvu niliyoipokea, basi hao maadui wataanguka na kuyeyuka, wewe utainuka na kusimama, utasema kwa Mungu kuna kuinuka. Haleluya! Ni mojawapo ya silaha ya kwanza ya vita vya kiroho. Na hii silaha sio maneno tunayoyasikia, sio vile vitendo tunavyovifanya, lakini nguvu ya uelewa katika neno ni silaha kubwa kwa shetani. Shetani anachokiogopa ni kile ambacho unakifahamu au kile unachokijua. Shetani haogopi kwa sababu unafunga. Shetani haogopi kwa sababu wewe unasherehekea Pasaka. Shetani haogopi kwa sababu wewe umesoma. Shetani haogopi kwa sababu wewe ni mwanadini. Anachoogopa ni kile unachokielewa, kile unachokijua. Nataka nikupe mtaji. Shetani atatumia ujinga wako ili kuweza kukuonea kwa sababu hujui. Na nilisema kukosa akili au kukosa nguvu ya akili ni mtaji kwa ibilisi ili aweze kukutesa, kwa sababu kile usichokijua anakitumia kama silaha yake ya kukuangamiza. Lakini kile unachokijua anakiogopa. Akijua unajua neno hawezi kukupitia. Kila mahali atakapopita atakuta kuna ngome, maana neno la Mungu ni ngome imara, ni ngome imara. Haleluya! Sikiliza. Kwa hiyo nguvu ya uelewa katika neno ni mojawapo ya silaha ya kwanza ambayo tunatakiwa kuwa nayo kuliko silaha zozote. Siku moja nilikuwa nauliza, unaponunua bunduki kazi yake ni nini? Kazi ya bunduki kazi yake ni nini? Kaspa, una bunduki? Au ulitaka kununua lakini? Alitaka kununua silaha ya bunduki. Watu wananunua silaha za bunduki, bastola, kwamba ni nini? Silaha za kujilinda. Lakini silaha hizo hizo zinatumika kuua wake zao au kujiua wao. Sasa neno la Mungu haliwezi kukuua. Neno la Mungu linakusaidia kuleta ulinzi kwenye maisha yako. Haleluya. Na neno la Mungu haulibebi na wala halikuwekewi masharti ya kulitunza, ila unaambiwa liweke tu. Unapoliweka lenyewe ndio linalosababisha maisha yako yabadilike.
Mungu anakuwa neno, anakaa ndani yako, anageuka ndani yako, anafanyika kuwa neno, na wewe unafanyika kuwa neno, unakuwa neno. Kila kinachokuja kinakuta unafanana na Mungu ambaye ni neno. Haleluya! Sikiliza, katika Kristo Yesu tumepewa neno, na hilo neno, kwa sababu kila silaha hutegemea uelewa wa jinsi ya kuitumia. Wangapi waliwahi kupita JKT hapa? Mgambo moja tu, mgambo mmoja, mgambo wa pili, wa tatu. JKT, waliofanya kazi polisi. Silaha lazima ufundishwe namna ya silaha, namna ya kuifungua, kuisafisha na kuifunga, kuikoki na kuondoa risasi kwenye chemba, kuirudisha kwenye magazine. Basi kuna na kanuni ya kuweza kuitunza. Amen. Mtu anaweza kuwa mjinga pasipo kuelewa jambo. Usipolielewa jambo unakuwa mjinga. Siku moja mtu mmoja alisafiri kwenye ndege. Alipokuwa amesafiri kwenye ndege, wenzake wale ma air hostess, wale wahudumu wa ndege, wakaanza kugawa vyakula. Wanauliza, unataka kahawa? Unataka soda? Unataka maji? Nikuletee na bites? Anasema, anaogopa hata kusema, manake anajua kwenye ndege ni gharama kubwa. Kumbe kwenye tiketi ile wameweka na vitafunio na chai na maji na bia na soda, vyote viko hapo kwenye tiketi yake. Sasa huyu mtu anapoambiwa tukuletee, anabisha. Sasa anaona wenzake wanakula, wameshampita wale ma hostess. Baadaye ndiye akaja kukumbuka, mbona hawatozwi hela? Kwa sababu ya kukosa uelewa. Pengine na wewe hujajua ndani ya neno la Mungu kuna package ya kutosha kwa ajili ya mahitaji yako ulionayo. Haleluya! Usikae kwenye ndege ukafikiri wanatoza pesa. Wewe ukishakaa wanakuletea kila kitu unakula, wala hutachajiwa kwa sababu tiketi yako inaainisha vitu ambavyo utakavyovitumia wakati wa safari. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa maskini kwa sababu ya kutojua kilichoandikwa kwenye tiketi ya ndege, na ndivyo watu wengi walivyo. Ikiwa neno la Mungu limetuambia tusipite kushoto, lazima tuamini juu ya kutokupita kushoto. Na ukasikia kwamba nikipita kushoto pengine nitapata madhara, au Biblia inasema, neno la Mungu limesema usipite kushoto, pita kulia. Wewe ukapita kushoto ukadhani kwamba wamesema upite kushoto, kumbe neno limesema pita kulia. Kwa hiyo unaweza ukapata hasara kwa sababu ya kuelewa au kutokuelewa ule ujumbe wa kile ulichokisikia. Ni muhimu sana kusikia na kusikiliza. Kuna kusikiliza na kusikia. Tofauti ya kusikia na kusikiliza ni vitu viwili tofauti. Amen. Unaweza ukasikia au ukasikiliza, na ukasikia ukatenda, ukasikiliza yakapita kwa sababu ulisikiliza, lakini uliposikia maana yake yaliingia ndani, ukayaweka moyoni, yakawa kitu cha muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa swala sio kusikia, bali swala ni uelewa. Wewe unaelewa nini? Kwa mfano nikikwambia kwa nini umekuja kwenye ibada? Wengi hapa mnakuja kwa sababu umekuja kuimba, ni mwanakwaya. Wengine ni wana praise. Wengine pengine ni viongozi, kwamba wasipoonekana hapa Mwemezi ataanza kutia alama nyekundu kwamba hawajafika. Wengine wana magonjwa, wamekuja kwa sababu ya magonjwa, hawajaja kwa sababu ya kuja kusikia neno la Mungu na kuelewa kile ambacho Mungu anataka kuambia, ili wakiishi katika ile nguvu ya uelewa kiweze kuwaachilia. Watu wengi wanapona baada ya kusikia. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ili uweze kujengwa imani ni lazima usikie. Na unasikia nini? Unasikia neno la Kristo. Ndani ya neno la Kristo kuna uponyaji ambao sio wa kawaida. Haleluya. Kwa hivyo kuna nguvu ya uelewa inayoweza kukusaidia uweze kutoka kwenye tatizo lako. Mpe Bwana makofi.
Kwa hivyo ni mpango wa Mungu kwa kila anayeokolewa awe na ufahamu mzuri ulio sahihi katika neno la Mungu. The power of understanding. Wengi wako hapa hawaelewi ni kitu gani kilichohubiriwa, mpaka wanaondoka wanafika nyumbani bado wanakumbuka habari za shuhuda na wanaanza kuzizungumzia shuhuda zile. Hawaleti shuhuda hapa ili uanze kuzungumzia maisha ya mtu, uanze kumteta kwa sababu alikuwa ananuka. Hiyo sio Injili. Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Unapokea neno la Mungu likubadilishe. Unapopokea nguvu ya uelewa unapata mabadiliko ya kifikra, maana mfumo wa akili ulishapofushwa. Maana yake tulizaliwa huko kwenye dini, tukafundishwa vitu vingi vingi ambavyo haviwezi kutusaidia na haviwezi kuleta ufumbuzi wa matatizo tulionayo. Tunakalia kukopi na kupesti na tunafanya maigizo ya maisha. Kumbe Mungu hapendi tuishi maisha ya kukopi na kupesti. Anataka tuishi sawasawa na kile alichosema. Kile alichosema ndicho kinachotusaidia tuweze kupona na kutuondoa katika matatizo tuliyonayo. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4, lakini ukianzia mstari wa 2 anasema hivi. Tuanze mstari wa 3. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo ya kweli. Unapoambiwa yaliyo ya kweli ni nini? Sio vile vitu ambavyo tunavisikia. Dunia yote inafanya kama inavyotaka, inaelekeza watu kama wanavyotaka, na dini nyingi zinaelekeza vitu walivyoviandaa wao ili watu wafate mfumo wao, sio Mungu anavyotaka. Tunatakiwa tufuate kile Mungu alichokisema, sio wanadamu walichokisema, na lazima uishi maisha tofauti na wao. Ndio maana uonekane kwamba umeokoka. Mtu aliyeokoka anafanya tofauti na wale wanavyofanya. Aya. Uishi tofauti, uwe tofauti, uvae tofauti, utembee tofauti. Ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili. Unapozaliwa mara ya pili kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, unaenenda katika upya wa uzima. Ingawa watu wanakuona unaumwa njaa, unafanya kazi kama wao, lakini wewe sio kama wao, wala wewe sio miongoni mwao. Wewe ni mtu wa tofauti, maana umezaliwa kwa neno, na hilo neno linakubadilisha siku hadi siku, uishi maisha yaliyo ya tofauti kuliko wao. Ndio maana wanakuona wewe ni mtu wa tofauti, unasema maneno za maisha yao, unaishi maisha ya mbinguni ingawa unaishi hapa. Hata kama unaumwa njaa, Yesu mwenyewe aliumwa njaa, tena alikuwa Mungu. Alilalia mawe, tena yeye alikuwa Mungu, alikuwa na uwezo wa kutengeneza magodoro, lakini alifanyika kuwa maskini ili uweze kufanyika kuwa tajiri. Kwa umaskini wake akugeuze wewe uwe tajiri, ingawa wewe utajiona wewe sio tajiri, lakini neno linakwambia tumetajirishwa katika Kristo Yesu. Na ukiamini kwamba umetajirishwa katika Kristo Yesu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo amini katika kupona, usiamini katika magonjwa, wala usiamini katika madawa ya hospitali. Usiamini kama kanuni za binadamu wanavyoishi. Ishi kama neno la Mungu linavyotaka uishi. Na Mungu anataka ubadilike kuanzia sasa. Mtazamo wako ukibadilika katika neno na jinsi ambavyo unalielewa neno linavyoweza kubadilisha maisha yako, fikra zako zitakuwa za tofauti kama wao wanavyofikiria. Wewe sio mtu wa kawaida kama unavyodhani, maana neno limekufanya uwe kiumbe kipya. Na Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama amekuwa mapya, na wewe ni mpya katika Kristo Yesu. Ishi maisha ya upya, hata kama una matatizo ya kimwili, hata kama una matatizo ya maisha, hata kama unalala njaa, lakini wewe sio yule. Wewe ni kiumbe kingine. Wewe umenunuliwa kwa damu ya thamani, sio damu ya Nao humu, lakini sio watu, ni wale wale wanatumia pesa nyingi. Hizo pesa zingewasaidia hata kujenga nyumba, zingewasaidia kusomesha watoto wao, wanazimaliza kwenye sikukuu. Sikukuu sio kuvaa wala kunywa. Biblia inasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Wakati wewe umehesabiwa haki kwamba wewe ni mwana wa Mungu, wewe hujanunua uzaliwa wa kwanza, umefanywa kuwa mtoto baada ya kuliamini jina la Yesu. Hebu tuende kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 2. Nataka neno la Mungu likubadilishe. Tuanze mstari wa kwanza. Basi ikiwako faraja yoyote, sorry. Maana nataka ninyi mjue. Sikiliza anaposema, anapoanza Mtume Paulo. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyokuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale walio Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika. Wapate utajiri wote wa kufahamu kwa uhakika. Kumbe the power of understanding, the power of knowledge, nguvu ya maarifa ya kufahamu, ndani yake kuna utajiri. Utajiri wa kuwa na ufahamu ni jambo la muhimu. Usipokuwa na utajiri wa ufahamu, usipokuwa na utajiri wa nguvu ya kujua au kuelewa, wewe ni maskini hata kama ungekuwa na mali. Sikiliza. Ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapata utajiri wote wa kufahamu kwa hakika. Kuwa na hakika ya kile unachokisikia. Wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo. Biblia inasema wapate kujua siri ya Mungu, yani Kristo. Nini maana ya Kristo? Nani anajua maana ya Kristo? Anaitwa mpako wa mafuta. Sasa ni zaidi ya kuitwa Masihi au mpako wa mafuta. Tunaposema Yesu Kristo, Kristo sio yule aliyeenda msalabani. Look here. Kristo sio yule aliyeenda wapi? Aliyeenda msalabani ni Yesu. Lakini baada ya ukombozi anaitwa Kristo akiwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Ndiye anayetuombea akiwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ndiye huyo huyo aliyetukomboa, ndiye huyo huyo aliyetutajirisha, kwa sababu tayari kazi ya mwili alishavua, akawa Kristo aliyetiwa mafuta, akikaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba, akituombea, aliyepewa mamlaka yote juu mbinguni na duniani. Ndio maana ya Kristo. Hapa tunaomba kupitia jina la Yesu Kristo, akiwa Mungu kamili aliyeko duniani na anayekaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Ndio maana ya Kristo, aliyeko kwenye kiti cha Mungu Baba, anayetuombea sisi ndugu zake. Maana yeye ndiye mzaliwa wa kwanza katika wanadamu wote, malimbuko ya waliolala na walio hai. Kwa hiyo ndio maana anaitwa Yesu Kristo, aliyeketi kwenye kiti cha Mungu Baba mkono wake wa kuume. Haleluya. Sikiliza, tuendelee na ile mistari alafu nitafunga. Ambaye ndani yake hazina zote za hekima na maarifa zimestirika, akiwa kwenye kiti cha enzi. Hazina zote na maarifa zimestirika. Siri ya Mungu, yani Hazina zote ziko ndani ya huyo Kristo, na maarifa yote na hekima yote. Hekima haitoki duniani, bali inatoka kwa Kristo ambaye ni hazina, siri, maarifa na hekima za Mungu. Ufahamu wote uko ndani yake aliyekaa kwenye kiti cha enzi mkono wake wa kuume wa Mungu Baba. Kwa hiyo tunapohubiri hapa ni nguvu inayotoka kwa Kristo inayoweza kukupa the power of understanding au insight, yani ufahamu kae ndani yako. Ukiwa na uwezo wa ufahamu sasa hivi, maana yake utaanza kuwaza vitu vikubwa, utaona maono makubwa, utafanya mambo makubwa bila kuogopa chochote, hata kama una mtaji. Sisi hatuishi kwa sababu tuna mtaji, tunaishi kwa sababu ya neno ambalo linahubiriwa liweze kutupa nguvu ya uelewa. Na tunapoelewa, maana yake Kristo anamwaga siri zote ndani yetu, hekima yote na maarifa yote katika yeye aliyeketi kwenye kiti cha enzi, ambaye anajua duniani nimeacha watu ambao ni wawakilishi wangu, watawaambia na wengine na wengine na wengine, ili ulimwengu wote tupate kuukamata na kuongoza na kuutawala. Kristo anatawala milele hapa duniani na hapa mbinguni, maana amepewa mamlaka. Haleluya, haleluya. Sikiliza, nataka upone kabla sijakufikia. Narudia, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika. Anaitwa siri ya Mungu. Siri ya nani? Yaani Kristo. Ndio maana anaketi mkono wake wa kuume, hatoki tena mbinguni kuja tena duniani. Yeye yuko hapa akiwa ameficha hazina, ameficha hekima, ameficha maarifa kwa kila anayeamini juu yake au anayelitaja jina lake na kuamini jina lake, maana ni neno lililotumwa kwa wanadamu likafanyika mwili, likaja likakaa kwetu, likamfunua Mungu, na huyo Mungu akaonekana kwetu, nasi ambao tulikuwa tumekufa tukafanyika kuwa hai katika Kristo Yesu, ambaye ni hazina, hekima, maarifa ya Mungu yaliyostirika. Unapoamini, maana yake unapata nguvu ya ukubwa wa uelewa. Unaanza kuelewa Kristo ni nani. Maisha unayoishi ni ya kwako au unaishi maisha mengine? Na huyu Kristo tunayemwadhimisha au tunayemsifu au tunayemtukuza ni huyo huyo ambaye ni hazina ya Mungu. Haleluya. Sikiliza, nasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Sasa hivi makanisa mengi ni maneno ya ushawishi. Fanya hivi ili upewe hiki. Mungu hana kanuni hizo, na Mungu hana masharti ya kumwendea. Ukisoma Biblia vizuri kwenye kitabu cha Waebrania anasema, na tukiendee au tukikaribie kiti cha neema tuweze kupewa rehema na neema wakati wa mahitaji. Kwa ujasiri, hatuendi kwa padri kuungama, na wala hamji kwa Mwemezi tena kuungama. Unaungama huko huko, mnamaliza na Mungu huko huko, unamuomba Mungu huko huko, huendi kwa mtu. Ndio maana ya siri iliyofunuliwa. Uhitaji tena kwenda kumwambia mtu juu ya matatizo yako, unaenda unamwambia. Sikiliza, usikubali mtu aanze kukupa masharti ya kupona. Usikubali mtu akupe masharti ya kupata mimba au ujauzito. Usikubali kupata masharti yoyote ya kuombewa chochote au kuambia utozwe pesa. Ukiona mahali wanatoza pesa za maombi, ujue hapo Mungu hayupo. Alishawaacha siku nyingi. Sisi hatuna masharti. Neno la Mungu linasemaje? Mmepewa bure, toeni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe niendelee kwa sababu ya muda. Nasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno yake ya kushawishi. Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi kuona utaratibu wenu wa uthabiti wa imani yenu katika Kristo.
Basi kama mlivyompokea Kristo, sikiliza sasa neno. Hajasema kama mlivyompokea Yesu, kama mlivyompokea nani? Kristo Yesu. Neno linabadilishwa, baada ya kuitwa Yesu Kristo anaitwa Kristo. Kinachotangulia ni yule mkubwa ambaye anaitwa Kristo aliyeketi kwenye kiti cha enzi. Sikiliza. Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani. Mstari wa 8. Angalieni mtu asije akawafanya mateka. Narudia. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Ndio utasikia tunasherehekea Pasaka, ni mafundisho ya wanadamu, ni hekima za kibinadamu, ni elimu za ulimwengu. Ukiangalia hata kalenda, mifumo yote inayoongoza hata serikali ni Warumi wanatawala. Na ndio maana hapa hamwezi kupata rais wa dini yoyote hapa. Niwaambie sasa, sisi ndio tunatakiwa kufanya mapinduzi ya fikra kwa wale waliopo, tuipindue dunia, tuipindue ulimwengu, ili wasiendelee kututawala na dini zao. Maana dini ndizo zinazotawala, wala sio serikali inayotawala, ni dini zinazotawala. Na ndio maana utaona Waislamu na Wakatoliki. Inaweza kama ujue wanauliza dini gani? Mpentekoste huyo hapa. Mruteni tumpe waziri mkuu abaki huku chini. Mwanglikana. Nguvu ya uelewa itakufanya ujue. Na ndio maana watoto wetu sisi hawataki kuokoka, wanataka wabaki kule ili waje wapate madaraka kupitia mkondo ule. Bwana Yesu asifiwe. Mwatayarisha. Angalieni mtu asiwafanye mateka. Lakini bado tutaendelea kukaa chini kwa sababu hakuna nguvu ya uelewa. Lazima tujitambue kama sisi tuna Kristo anayetuongoza, ambaye ndiye mfalme na ndiye amepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Kwa nini leo watoto wetu tunapowasomesha wanashindwa kupanda wakapata nafasi hata kwenye ngazi zingine? Tunaishia kuokoka kwenda mbinguni. Mtaenda mbinguni sana. Dunia hii tumepewa sisi, tuitawale sisi, sio watawale wao. Mnaogopa? Mnaogopa? Mko tayari kusimama kwenye nguvu ya uelewa, mkaanza kumwambia Mungu tunataka mapinduzi ya akili. Watoto wetu wapinduliwe akili na sisi tupinduliwe akili, tuelewe kwa nini Mungu amempa mamlaka Yesu. Na kama sisi ni wa Yesu kweli, kwa nini leo tunatawaliwa? Najua mahubiri yangu lazima yalete controversy. Mimi nahubiri mkanganyiko wa akili. Ufikiri sana, uwaze sana, kwa nini? Kwa nini tuko vile vile? Inahitajika mapinduzi ya fikra. Yesu alikuwa mwana mapinduzi na mimi ni mwana mapinduzi. Sitakubali kupinduliwa. Mimi kile ninachokiamini ndicho nitakachosimamia. Na nitakwambia wewe uelewe kwamba mimi sio mtu wa kukaliwa. Sisi sio watu wa kukaliwa. Wewe sio mtu wa kukaliwa chini. Haya, hata mkikaa mnaogopa. Hakuna mtu akuja kukutoa hapa kwamba kwa nini Mwemezi anahubiri habari hii. Nahubiri habari hii uelewe. Mimi siwezi kuboost kitu ambacho najua kitaleta athari kwenye maisha yangu au kwa maisha ya kanisa. Siwezi kuboost nikajipendekeza kwamba napongeza, kumbe ndani unafiki tu. Haleluya. Kwa sababu ya nafasi ningekupoint Ambia njoo, wewe njoo. Sawa? Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo ni siku ya tofauti katika maisha yangu na hata kwa ajili ya maisha ya watoto wako ambao wamejihudhurisha katika ibada ya leo. Na kwa kuwa Mungu imekupendeza tuweze kupata nguvu ya uelewa katika maisha, ili tusaidie kuyafahamu yaliyo mema, yale uliyotukirimia kwenye maisha yetu, tusiendelee kuteseka wala tusitumie gharama kubwa katika maisha. Tusije tukaingia katika majaribu, tukaangukia kwenye mitego ya shetani, tukapata ushawishi kupitia adui ambaye anageuza neno la Mungu ambalo hatulijui. Tunapolijua neno la Mungu, hata kama adui atakuja kwa misingi ya namna gani, kwa njia ya namna gani, hila za namna gani, basi tutaelewa, tutamwepuka. Tukimjua adui yetu tutamwepuka na kusikia neno la leo ambalo ni nguvu ya uelewa, ili tuweze kupata baraka kwenye maisha yetu. Tunapopata baraka ni pale ambapo tumekubali kutii neno la Mungu, na tunapolitii neno la Mungu kama lilivyoagiza, Mungu anaenda kutufungulia milango na madirisha mbinguni, na kila chochote ambacho Mungu alikikusudia kiweze kutupata, kilicho chema kitatupata, kilicho kibaya kisitupate, katika jina la Yesu. Na ninapokwenda kuomba kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo yako ndani ya watu ambao hawajapata nguvu ya uelewa, ndio maana matatizo hayaishi, mapepo hayawaachii, mapepo yanaogopa neno la Mungu. Ukiwa na neno, mapepo hayatakaa nyumbani kwako, hayatakaa kwenye maisha yako, magonjwa hayatakaa kwenye maisha yako, mikosi na mabalaa hayatakuwa haki yako, majanga hayatakuwa haki yako. Ninapoomba sasa, nguvu ya neno ianze kutembea juu ya kila mtu ambaye ana tatizo limemwandama asubuhi, mchana na jioni, na hajakubali kufunguliwa kwa sababu hataki kuijua kweli. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Walio tayari kuwekwa huru na wana matatizo ya muda mrefu, mapepo yanawazonga, yanawazinga, matatizo yanawazinga kila siku asubuhi, wanalala usiku wanaumwa, wanaamka wagonjwa, vichwa vinang'ata, mapepo yanakaa ndani yao, kila mara wanapata matatizo ya mara kwa mara. Baba, ninaomba utakayemuona katika kusanyiko hili analo hilo tatizo la muda mrefu, Baba umlete hapa ili aje ahudumiwe, nguvu ya neno iweze kufungua vifungo na kamba za mwovu, matatizo yasiyoisha, magonjwa yasiyoisha, mikosi isiyoisha, mabalaa na majanga ni haki yake. Leo hutakuwa katika fungu hilo. Fungu lako sio la kukosa, fungu lako sio la waliaji na waombolezaji, fungu lako ni la wenye haki walio na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Leo kama haki yako, furaha yako imeibiwa, umekaa ni mtu wa kusononeka kwa sababu ya maneno unayoyasikia, maneno unayosemwa yanakusononesha, yanakufadhaisha. Hiyo ni roho ya pepo, na shetani anajua hujui neno, na ndio maana unaghadhabika, unafadhaika. Kama una hasira moyoni mwako mara kwa mara, watu hupendi kusamehe wala kuachilia. Ukisema jambo kidogo una panic, unaanza kutayarika. Hizo ni roho za shetani. Ukifahamu kweli hayo mambo yote yanakuachia kwa jina la Yesu.